Hebu kuwa makini unapotembea barabarani jamani.
Dada, samahani, samahani sana. Unajua ni simu tu ndio imenichanganya. Samehe sana.
Oh, siku nyingine kuwa makini sana kakaangu, sawa?
Dada, nimekuelewa. Siku nyingine nitakuwa makini. Ila leo kama nilivyokuambia hapo mwanzo, ni simu tu ndio imenichanganya. Si unajua mambo ya kimtandao dada yangu.
Ah, sawa.
Oh, samahani, samahani dada, samahani.
Vipi?
Unajua dada yangu, umekuwa na moyo mzuri sana. Yaani umeonyesha ukarimu. Pengine angekuwa dada mwingine hapa, angekuwa ashanijazia wali. Na huu mtaa jinsi ninavyojua, sijui ningeweka wapi sura yangu. Ila umeonyesha ukarimu sana. Pia nisamehe sana kukuharibia mboga zako. Najua ndo chakula, ila naomba msamaha sana.
Hata usijali. Bye.
Da, ndugu yangu Bwana Mike. Kwenye miradi yangu kuna kitu nataka niongeze bana.
Kitu gani?
Nakumbuka lile eneo langu nilinunua kule Tetemia kule. Nataka niongeze mradi mwingine, nijenge magodauni kule kwa ajili ya mambo madogo madogo yale kama mazao hivi kwa tunaweka kule. Au unaionaje hiyo?
Uko sawa. Mawazo yako ni mazuri sana. Pengine kama ulishachunguza kama hiyo biashara inaweza kukulipa, waweza tu kufanya.
Ndio.
Lakini mimi ninachoogopa usije kufanya hiyo biashara ikakufelisha.
Sawa sawa. Ha, unajua ni kwa nini? Mimi nimebuni hivyo kwa sababu watu wengi kwanza wanaofanya biashara za mazao wanaweza kakodi, kufanya yani kuniingizia kipato ni kawaida ndugu yangu.
Ah, bana Delson. Eh, bana kiongozi. Oh, inakuwaje?
Safi ndugu yangu, mambo vipi?
Kama kawaida. Naona uko na Michael.
Kama kawaida.
Kama kawaida yetu.
Ah, umetulia.
Ndio.
Muda yetu, muda wa lunch, si unajua?
Eh, kama kawaida yenu. Nilijua nitawakuta hapa.
Sawa sawa.
Aisee bana kiongozi.
Ndio.
Nilikuwa nakutafuta sana ndugu yangu.
Sawa sawa.
Yaani nimeenda kule nyumbani kwako haupatikani haupo. Nitafuta simu haipatikani. Nenda kwenye ile baa yako ya kule sija kuona. Nikajua tutakuwa hapa. Bana mimi katika pita pita zangu nimekutana na Eva.
Eva, sema basi shemeji Eva ndugu yangu, mbona unaniangusha?
Eva.
Mbona unaniangusha?
Shemeji Eva, nimekutana na shemeji Eva. Lakini nimemuona kwenye mazingira ambayo sio mazuri.
Ndio, ndio.
Eva yupo na jamaa kichochoroni. Kichochoro fulani hivi sijui na eneo gani ya kule juu. Yaani kiongozi wangu, yeye tunapoelekea unaenda kumkosa Eva.
Ndio.
Yaani nikwambie tu, yaani unaenda kumkosa Eva hivi hivi, maana ni watu ambao walikuwa wanashikana shikana, walikuwa wamekumbatiana. Kuwa naye makini sana Eva.
Hamna shida ndugu yangu, talifanyia kazi.
Alifanyia kazi.
Ndio.
Sasa ndugu yangu mimi nilikuwa nimekuja tu kupatia taarifa.
Haya, basi nashukuru sana ndugu yangu. Labda ngoja nikupatie kidogo hapa. Mtu huwezi kutembea hivi hivi.
Ah, vitu vyako. Ehe.
Tuko pamoja sana.
Ah, ngoja kwa.
Tuendelee kushikamana ndugu yangu.
Nilijua tu ndugu yangu, nilijua. Huwezi ukaniacha hivi hivi.
Hamna shida, tuko pamoja.
Naona kuna Michael.
Eh.
Ba, mimi naondoka sasa.
Haina noma.
Tutapeana taarifa.
Bwana Deriki,
Naam bwana Mike.
huyu kijana anachokiongea kweli unamwamini?
Kiukweli ni kijana ambaye kwa haraka haraka tutalifanyia kazi kwa sababu najua lisemwalo lipo ndugu yangu siku zote. Kwa hiyo tutalifanyia uchunguzi jamani. Mtu hawezi kutoka from nowhere tu akakwambia jambo alafu la kuhusu maisha yako. Kwa hiyo kiukweli ninahitaji kulichunguza sana kwa sababu ni mwanamke ambaye nampenda.
Ukiona kitu labda kimekutatiza, jaribu kunishirikisha. Alafu mimi ndugu yako wa zamani sana, alafu wa kitambo sana. Hujawahi labda kugombana, kuzozana, huwa tunasikilizana kwa kila kitu. Ushaona? Kwa hiyo ukiona labda hicho kitu labda ukiwezi, no, jaribu kunishirikisha mimi ndugu yako. Unanielewa?
Hamna shida ndugu yangu.
Maana sitaki heshima yako ipotee. Maana humu mkoani pote wanakujua bwana Deriki. Na ni mtu mkubwa sana. Shaona bwana Deriki.
Ndio.
Kwa hiyo kama mimi ndugu yako sipendi labda nije nikuone labda uko kwenye huzuni, labda kwenye dimbwi la mapenzi. Siwezi kufurahia bwana Deriki.
Dada, samani. Samani dada. Unajua nilipokuwa mbali kule nilihisi kama nimekufananisha.
Ndo mimi, hala hujafananisha.
Unajua toka siku ile tumeachana pale, da, kwanza niliondoka na kinyongo sana juu ya kilichotokea. Lakini pia niliwaza nitakupata wapi, ila Mungu sio Asumani, leo tumeonana.
Shida.
Bahati mbaya zaidi siku ile hatufahamiana hata majina.
Oh, mi naitwa Eva. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Okay, hapo hapo kwenye Eva, kabla sijakwambia jina langu, naomba kwanza nikusifie jina lako. Unajua Mungu alipoumba watu, aliumba watu wawili, Eva na Adamu. Kwa hiyo na maana ya kuwa Eva ni jina ambalo limebarikiwa moja kwa moja na Mwenyezi Mungu.
Alafu wewe.
Yaani nafikiria wazazi wako walipokupa hili jina, sijui walikuwa wamekaa mazingira gani. Anyway, nakutania. Mimi naitwa Chibu.
Oh, jina zuri jamani.
Da, kawaida tu.
Chibu, unakaa wapi?
Okay, naishi mtaa hapa chini hapa, hii nyumba ya nani hapa? Mzee nani huyu? Mzee Saidi.
Ah, mtaa huu wa nyuma kwa Mzee Saidi.
Hapo hapo kwa Mzee Saidi ndio ninapokaa.
Jamani, mi mbona naishi mtaa huo huo wa Mzee Saidi afu hatufahamiani jamani?
Wewe unaishi huu mtaa?
Yeah.
Basi nimepata rafiki sasa, maana nimekaa kinyonge sana hizi siku ngapi.
Ah, sawa bana.
Pia kama unaishi mtaa huu basi tunaweza kwenda.
Haya, twende.
Subiri kwanza. Hapo hapo. Unajua umebeba leo vitu vingi sana. Naomba nikusaidie hichi kimoja.
Wala hamna shida.
Shoga yangu Eva, mbona unaonekana tabasamu sana?
Na Latina.
Hamna nini wakati nakuona una furaha kuliko hata siku zote.
Sema nikwambie kitu shogangu. Kuna jambo nataka nikushirikishe hapa, alafu unipe ushauri. Kama siku chache hivi nyuma, kuna kijana hapa mtaani. Yaani sio siri, toka mara ya kwanza nimekutana naye nahisi furaha ya dhati kutoka moyoni.
Yaani wewe shoga yangu Eva umeanza kupenda vijana wa mtaani, si ndio?
Amna.
Hamna nini? Na wakati umeshasema unampenda. Vipi yule bosi?
Ila nikwambie kitu Latina. Sawa, pesa zinahitajika, lakini shogangu kumbuka kwamba moyo nao unahitaji kusikilizwa shogangu.
Ni sawa, moyo unahitaji kusikilizwa, lakini pesa ndo zinatatua matatizo. Ila sina la kusema shoga yangu. Kazi kwako. Haya, mimi sina mengi sana, ngoja nikuache. Tutaonana baadaye.
Jamani, ndio umeondoka tu ghafla.
We, acha asubuhi nilikuwa mvivu wa kufua. Sasa shoga yangu nina miungo kibao. Acha mimi nikamalizie kazi.
Haya, bye.
Bye.
Kitu alichokisema Latina yuko sawa. Ni kweli moyo unahitaji kusikilizwa. Huyu kijana mtaani ni kweli nampenda. Je, vipi kuhusu pesa? Na vipi kuhusu Deriki? Ee Mungu nisaidie.
Eva,
Ndio de.
kwanza nashukuru kwa kuitikia wito wangu kwa sababu tangu tuwasiliane imekuwa ni muda kidogo, takriban wiki 3 upo kimya. Sidhani kama kutakuwa na changamoto yoyote ile ambayo labda wewe umepitia wakati huu, na hii ni kwa sababu nimeamua tu nikupe muda kidogo ili uweze kufikiria kulingana na nilichokuambia. Si unajua mimi kiukweli mambo ni mengi, kama nilivyokuambia mwanzo, nahitaji mwanamke ambaye atakuwa msimamizi wa mali zangu endapo mimi nimesafiri kwa wapi, hata nikiwepo basi tunakuwa tunasapotiana kwa hili na lile. Ni muda sahihi sasa mimi na wewe kuzungumza, kwa sababu naona kwanza umeitikia wito wangu na umekubali kufika nyumbani kwangu. Kwa hiyo najisikia amani sana na najua pengine labda umeweza kufikiria na kukubaliana na kile nilichokuambia, kwa sababu ni siku nyingi hapa katikati hatujazungumza. Ndio maana jana nikaamua nikupigie simu.
Subiri kwanza Deriki. Kuhusu kufikiria, naomba uendelee kunipa muda zaidi. Maana haya ni mahusiano, sio kitu tu cha kawaida, ni kitu kikubwa sana.
Sawa sawa, mimi kukupa muda ni sahihi, lakini nahisi kwa huu muda ambao niliokutafuta na nimekuachia muda mrefu sana kunifikiria, sidhani kama kuna changamoto yoyote ile ambayo wewe umeweza kuibaini juu yangu, na hii ni kwa sababu mimi nakupenda Eva na nakuhitaji pia, na sidhani kama kuna kitu kibaya ambacho nishai kukionyesha, maana wewe mwenyewe unajua kabisa mimi ni mtu mkubwa sana hapa na ni mtu ambaye nina mali na pesa. Sasa unapokuwa na ugumu kuweza kunikubalia, labda kwa sababu ya mali zangu nahisi nitakunyanyasa kwa sababu hatujatafuta wote,
Sikiza Deriki, pesa, mali, vitu vyote vya kifahari ulivyonavyo, mimi wala sivipi kipaumbele sana. Ndio maana bado tunazidi kukuomba muda.
au shida ni nini mama?
Hamna shida yoyote Deriki, ila kama nilivyokuambia, haya ni mahusiano. So lazima niangalie, nifikirie kwa upana zaidi. Je, haya mahusiano nayotaka kuingia nitayaweza, nitayamudu, yakoje? So endelea tu kunipa muda.
Sawa, takupa muda, lakini Labda kwa leo, kwa sababu umeweza kufika, huenda labda pengine unanifikiria. Ningependa basi nikutembeze hata mazingira ya nyumbani kwangu kidogo yaone.
Haya, sawa. Bye.
Mimi mdogo wangu.
Za siku.
Salama mdogo wangu, za wewe?
Ah, nzuri.
Umepotea.
Ni nipo.
Hivi leo umeonekana, nahisi kutakuwa kuna kitu. Hem, niambie hicho kitu chako.
Hamna, sema tu harakati za maisha ndo zinafanya kuwa busy sana.
Wewe ndo unanisahau shoga yako.
Hamna.
Kwa maana wewe kuonana na mimi ujue unajipia, niambie unanisikia gani zaidi. Karibu.
Haya, sema unajua nimekutia nini hapa? Nataka kukuambia kuhusu Delki.
Deliki tena.
Jana nilikuwa kwa Delki.
Jana hiyo.
Delki aliniita akaniuliza kuhusu mwafaka wangu kuhusu ile jambo aliloniambia la mahusiano. Ila nilichomjibu mimi nilimwambia anipe kwanza muda niweze kutafakari vizuri. Unajua dada yangu, mahusiano sio kitu cha kawaida tu cha kukurupuka, si unaelewa?
Kweli.
Akanionyesha nyumba yake, ana nyumba nzuri, magari, ana pesa na alinitembeza kwenye nyumba yake. Ila sasa mimi kusema kweli nampenda yule mvulana yule Chibu.
Sasa Chibu naye anajishughulisha na nini hapa mjini?
Aliniambia tu ana mishemishe. Bado sasa sijajua ni mishe ipi.
Kwa sababu kabla ya kusema kwamba Chibu, ila ningekushauri kwanza umjue naye Chibu. Unaona kwa sababu gani? Asiwe ni kijana tu ambaye yuko yuko tu hapa mjini ndugu yangu. Umeona? Anatoka asubuhi nyumbani, anakuja anakaa kijiweni mpaka jua linazama bila mwelekeo wowote. Unajua wapo vijana wa hivyo. Afu pia huyu tajiri huyu, unajua wanaume wenye mafanikio nyuma kuna mtu eh? Ndiyo. Kama sio mke wake, aidha mchumba wake. Nawe mdogo wangu ndo ukaingia, ukatumika, ukatumiwa, mwisho wa siku ukaachwa. Yaani heri kama huyu bwana mwingine huyu ukimjua vizuri. Mimi nachokushauri tu bora mkaungane na wewe tu mwingine mpambane, mwisho wa siku mtafika kama maisha ya huyo nani Deri, kuliko kurahisisha mambo. Mwisho wa siku utakuja kulia kwa muda mrefu sana mdogo wangu.
Haya sawa, kweli basi.
Haya mwaya, usio kwenye matatizo ndo nitafuta.
Haya. Sawa.
Unajua bwana Mike, unajua mpaka kufikia hatua ya kukuita hapa nyumbani kwangu, ujue kuna jambo, na jambo hili ni kuhusiana na Eva. Unajua nimefikiria kila alichozungumza Elias ile siku ni sahihi kabisa. Kweli Eva na mwanaume, kwa sababu haiwezekani Mimi jana nimemuita nyumbani kwangu hapa, nimezungumza naye vizuri, lakini hajaweza kunipa jibu sahihi. Ananiambia kila muda nimfikirie. Sasa tajiri kama mimi nimfikirie nini? Naendelea kunifikiria nini? Na atanifikiria mpaka lini? Kwa hiyo hapo nahisi kabisa kweli huyu atakuwa na yule mwanaume. Na hichi kitendo kinaniuma sana mimi, yani kinaniuma sana, yani kinaniuma mno. Kwa nini? Nina pesa na kila kitu, lakini mwanamke hataki kunielewa. Maana yake nini?
Mimi nitajaribu kukusaidia kwa namna fulani. Jaribu kumfuata huyo kijana. Sababu bwana Derrick wewe unajulikana mkoani hapa, ni mtu mkubwa sana. Jaribu kumfuata huyo kijana na pengine inawezekana Elias anamjua kiundani zaidi. Mimi nitamfuatilia, nijaribu kuongea naye. Kama nimuelewa atanielewa, nijaribu kumkanya. Na kama labda atakaidi, tutaangalia jinsi ya kufanya sasa. Maana sitaki bwana Derrick kupoteze furaha yako. Elewa bwana Derrick.
Sawa. Basi wewe utakutana na Elias atakuelekeza, maana ndo anamfahamu.
Haina shida, nipe muda kama siku 2, hiyo kazi itakuwa imekamilika.
Ah, sawa, nashukuru sana ndugu yangu.
Bila shaka we ni Chibu.
Yeah, mimi ndio Chibu brother.
Wewe ndio unamtongoza Eva, unamjua Eva kwanza?
Yeah, namjua yeye.
Unamfahamu kivipi?
Oh, namfahamu tu, yani namfahamu, elewa namfahamu.
Bana, mimi nimekuja kwa niaba jema tu. Pengine labda naweza kusema mimi ni mtu ambaye anapenda amani sana. Pengine bila shaka unaweza kumjua tajiri fulani anaitwa Derrick. Unaweza kumfahamu? Aisi unamjua?
Unajua blaza, nakuona unazunguka sana ila hauendi kwenye point. Hebu niambie shida hasa ni nini?
Sio kama anazunguka. Bana Chibu, kama inawezekana labda inabidi uachane naye Eva kama utaweza sasa. Maana ingekuwa labda ningemwacha bwana Derrick yeye mwenyewe akachukua maamuzi yake, pengine labda tungefika hapa na kuweza kufanya kitu kibaya sana. Lakini kwa sababu mimi anapenda imani sana, ndio maana nikajaribu kumsihi bwana Derrick aache kwanza, nikufuate kwanza nikuone.
Okay, inamaanisha Eva ni msichana wa huyu tajiri Derrick.
Bila shaka
Na wewe bila shaka umetumwa na Derrick. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja.
inawezekana.
Ukiwa na pesa usitumie pesa zako vibaya. Derrick ana pesa, ndio maana amekutumia wewe kwa sababu ya kuja kunikanya mimi, sijui kufanyeje. Ila tu nataka nikushauri kitu kimoja. Pesa za Derrick zisiwatoe vichwa nyie. Kumbuka hata maskini ana haki yake, na mimi sijapanga kuwa hivi, ni Mungu tu.
Bwana Elias,
Kiongozi.
mambo vipi?
Mambo safi ndugu yangu.
Naona umetulia kwenye baraza hapa.
Tulia hapa mimi maskani.
Ndio.
Karibu tupo.
Naona hizi siku chache hatujaonana, ikabidi sasa nije nikutembelee kidogo.
Kweli ni kweli kabisa. Maana nilitoka mwenyewe, nilitoka ghafla, maana ilikuwa safari ya ghafla. Sikupata hata nafasi ya kukuaga kweli kiongozi wangu.
Sawa sawa.
Niambie kiongozi. Maana najua wewe vipi kwanza? Ile issue ipoje, imefikia wapi sasa hivi?
Kulikuwa na mambo machache nilikuwa nahitaji tuzungumze sana, kwa sababu unajua toka tufahamiane umekuwa mtu wa muhimu sana kwangu.
Najua.
Ndio maana yake kwamba Nikasema ngoja nimtafute huyu mtu ili tuweze kuzungumza machache na jinsi gani ya kusaidizana.
Kweli kweli kabisa.
Nahitaji sana kukusapoti ndugu yangu. Ishu nzima ni kwamba ningependa kufahamu wewe unahitaji kufanya nini, yaani namaanisha kazi gani unayoitaka wewe ili nikusapoti.
Mimi bana kiongozi, ukinisaidia gari itakuwa ni vizuri sana, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakifikiria muda mrefu, yani muda mrefu sana. Sawa, na kuangalia maisha yangu ni kitu, yani hicho kitu nilichokuwa nafikiria hakiendani kabisa na maisha yangu. Maisha yangu yenyewe wewe unayaona. Si unajua kuna msanii alisema kwamba kujipa mindoto ya shida gani wewe tuliza. Huyo msanii bana alituambia hivyo, lakini mimi leo nampinga. Leo nampinga kwa sababu ni vitu ambavyo nilikuwa nawazia afu haviendani na maisha yangu, sina uhakika kuvipata. Hatimaye leo nimepatikana. Kweli kiongozi, ukinisaidia gari nitafurahi sana. Ndio msaada niliokuwa nahitaji kwako, kama itawezekana, lakini ila nikipata gari itakuwa vizuri.
Aha, unamaanisha ndoto yako ni kupata gari.
Ndio.
Gari ya aina gani?
Kweli kiongozi, ukinisaidia gari la abiria, kusafirisha abiria, itakuwa umenisaidia sana. Na gari lenyewe hilo kama ikilipata itakuwa ni gari ya kusafirisha abiria kutoka Mbeya kwenda Zanzibar. Maana kitu kama hicho, maana hii ndio faida ya umbea sasa. Lazima itakuwa maabiria wa Mbeya mlipo na kuja huko huko. Shapata mchongo huko. Kweli nitafurahi sana, nitafurahi kama nikipata gari la abiria.
Kama ishu ni gari ya kusafirisha abiria, takusapoti ndugu yangu, hilo ni jambo dogo kwangu.
Kwa hiyo tajiri, nakushukuru sana. Yaani nimefurahi.
Sawa sawa, tuko pamoja ndugu yangu,
Kweli tajiri.
tuko pamoja sana jamaa yangu.
Michael.
Bwana Michael, karibu ndugu yangu.
Sawa bana, huu mguu ulikuwa unakuja kwako,
Ndiyo, ndiyo,
lakini nimepita huu mtaa hapa, mara ghafla nikakuona bwana Derrick. Ni kama vile haupo.
ndiyo,
Bwana Derrick, tangu siku ile tulizungumzia ile swala ya kumuonya yule jamaa, nilimfuata nikamuonya, lakini yule kijana anaonekana ni mbishi sana.
ndiyo.
No. Na leo sasa nimekuta kwenye chocho fulani wako na yule jamaa. Sasa nikaona sasa sio shida sasa. Kusema huna bidi mpelekee taarifa ile kamili. Nikachukua simu yangu tukapiga picha, na leo nimekuja na ujumbe ulio kamili. Hebu jionee mwenyewe hapo.
Michael, kitu gani hiki? Yaani unaniletea picha badala ya kuniletea kichwa. Michael, sikiliza nikwambie, sijapendezwa kabisa na hiki kilichofanyika. Sasa nisikilize, nitakuelekeza mahali uje ili tuweze kuzungumza kwa vitendo. Nimechoka. Bwana Elias,
Naam, kiongozi wangu.
tukutane wakati mwingine.
Basi nashukuru bana. Haina shida.
Baby, karibu hapa ndo nyumbani.
Oh, asante, pazuri.
Hivyo hivyo tu. Unajua Eva, toka nimekuwa na wewe nimekuwa ni mtu mwenye furaha sana, na pia sijawahi kufikiria kuwa kuna true love kwa mtu ambao hana pesa, ila upendo wa kweli upo.
Kwani sikiza nikwambie, yaani mimi sijakupendea labda pesa sijui nini, kama unavyosema katika mahusiano kitu cha msingi kabisa ni true love. Basi kwa hiyo hicho ndo nachojali.
Nafurahi kusikia hivyo, nakupenda pia. Pia nikuhakikishie tu nitafanya lolote lile ili mradi uwe na furaha. Yaani sitaki ije itokee hauna furaha kwa sababu yangu. Hata kama sina pesa, nitajitahidi kwa lolote lile ili uwe na furaha.
Nafurahi kusikia hivyo. Nakupenda pia.
Nakupenda pia. Unajua paka rafiki yangu yule Lama ameniambia sasa hivi nimeanza kunenepa. Acha tu.
Acha uongo.
Ah, basi karibu sana.
Oh, asante.
Ngoja nikuchukulie kajuisi hapo upate kunywa.
Zungu.
Naam boss.
Fatuma.
Naam boss.
Michael. Zungu na Fatuma, bila shaka siku zote napokuwa nawaita kama hivi, mnatambua kabisa kuwa kuna jambo. Na nisikiliza vizuri. Ishu ni kwamba nimewaita hapa kwa jambo moja. Kuna mwanamke nampenda sana, lakini tayari kuna mtu kaingilia mahusiano yangu. Sasa ishu ni kwamba huyo kijana tumemwonya kwa mara ya kwanza, hajaelewa. Hivyo nikaona kwamba moja kwa moja nikiite kikosi changu, kikosi kazi, ili kuweza kulifanya hili jambo la kumtafuta mara moja. Fatuma,
Naam boss.
nawaaminia sana vijana wangu. Michael,
Na wewe.
naomba uwape ushirikiano, ndio kitu cha msingi ili kuweza kumpata huyo kijana. Unanisikiliza vizuri?
Bila shaka, bila shaka.
Umenipata?
Sawa kabisa.
Zungu,
Naam boss.
wewe ni kijana wangu pamoja na Fatuma, nawaamini sana, hivyo hamtakii kuniangusha kwa hili. Na nielewa vizuri? Kuelewa. Michael,
Na boss.
waonyeshe hiyo picha ya kijana huyo.
Mwenyewe ndio huyo hapa.
Na hisi tayari mmeshamuona.
Ndio boss.
Bwana Michael,
Na baba.
na kuomba uwape ushirikiano ili jambo lifanyike mara moja.
Nimekwisha.
Zungu,
Ndio boss.
kama unavyojua nimetoa pesa nyingi sana kwa ajili yenu. Naomba msiniangushe kwa hili. Fanyeni kazi kama tunavyofanyaga siku zote. Fatuma, nawaamini sana vijana wangu. Sawa?
Sawa boss. Samani kaka, kwanza mambo vipi?
Safi tu.
Wewe mwenyeji huu mtaa?
Ya, mimi ni mwenyeji, ndo mitaa yangu hii.
Unaweza kufahamu kijana fulani anaitwa Chibu?
Ah, Chibu. Ya, namfahamu.
Anapatikana maeneo gani sasa hivi?
Chibu mitaa hii sasa hivi nitakudanganya. Ila nikushauri tu kitu. Nenda afu urudi mida ya jioni. Mitaa yake lazima tu utampata.
Kwa hiyo unaniaminisha kuwa nikirudi baadaye naweza kumkuta?
Ya, utampata.
Haina shida kaka, maana shida yangu ilikuwa huyo Chibu niweze kumpata.
Ndio hivyo jamaa yangu hiyo.
Chibu, kwani kuna kitu gani kinachoendelea?
Mimi sidhani kama kuna shida. Sidhani kama kuna shida mama.
Unaposema hakuna shida unakuwa unakosea. Jana tu nimetoka kukutana na jamaa mmoja na alikuwa anakuulizia wewe. Kuna kitu gani mnachonificha?
Basi hapo ndio ulipokosea. Unajua kwa sababu gani? Ile mida ya jioni da kuja nyumbani kwenye ile kona ya mzee Saidi pale, nilihisi kama nafuatiliwa. Umeona? Nimehisi kama nafuatiliwa, nikageuka, sikuona chochote, basi hilo swala nikapuuzia. Sasa na unaponiambia kuna mtu aliniulizia, basi moja kwa moja najenga picha ni hao washikaji.
Unajua jana huyu jamaa nimekutana naye, alikuwa anakutafuta. Nikamwambia Chibu, mida hii huwezi ukampata, ila nilimwambia aje mida ya jioni ndio anaweza akakupata, kwa sababu hii ni mitaa yako.
Kama nielewe mimi nakwambia inawezekana huyo jamaa ndio hao walikuwa wananifuatilia mimi na sijui ana shida gani.
Na kitu nilichokuwa najiuliza, yule jamani simfahamu from nowhere akatoka pia, nimekutana naye mapanda njia pale pale Mchichani kama unapajua. Ila sawa, ila inabidi sana uwe makini kwenye hichi kipindi unachokipitia, kwa sababu sielewi ni kitu gani. We mwenyewe unasema huelewi ni kitu gani.
Kwa makini la tupotezee tu. Ngoja nikorogee basi hata tunywe hata uji hapa. Maana chakula hamna.
Yaani ndugu yangu, kwa hiyo mimi ninavyoongea si naonekana sina akili. Mimi nakuletea yani ushauri wa maana, nakwambia kuwa makini, unaniona mimi mpumbavu. Sasa mimi cha kushauri tena, kuwa makini.
Ndio.
Suluhisho la mwisho, nenda polisi. Mimi naondoka.
Polisi bana hamna. Wewe usiwaze, ngoja kwanza tuna nini tupike hapa.
Yaani mimi rafiki yangu ni mpumbavu kabisa yani. Mimi naondoka.
Kwanza ndo unaenda.
Mimi
Kaka samani.
Bila samani dadangu.
Kuna sehemu nilikuwa naelekea Mtendeni. Sasa nimepotea njia. Nilikuwa naelekea Mtendeni.
Ulikuwa
Yaani sijui nimepoteaje.
Mtendeni labda umeacha kanjia fulani kule.
safi.
Wapi huko?
Huu mguu ulikuwa wa kwako.
Oh, hata mimi nilikuwa nakuja kwako kumuulizia Chibu, maana na siku mbili simuoni.
Shem. Yaani bora hata wewe una siku mbili, mimi na siku tatu sijamtia machoni mwangu. Mara ya mwisho tu nimekaa na Chibu, niambia kwamba kuna vijana wanamfuatilia.
Au itakuwa ni Delki?
Shem Delki.
Sasa Shem, hebu hili swala niachie mimi. Kama ni Delki, nitajua afu nitakujulisha.
Basi Shem, nakuomba ufanye sana.
Ah, poa, bye.
Sawa.
Ah.
Uko wapi mpenzi wangu? Ah, mbona kama naishiwa kabisa fikra jamani. Nimekumisi sana. Uko wapi jamani, Chibu wangu? Oh, jamani, penzi letu bado changa, lakini vikwazo ndo vikwazo. Oh, jamani. Mungu wangu, nionyeshe kipenzi changu Chibu alipo.
Hey, Zungu.
Naam bosi.
Subiri kidogo. Hey, halo.
Yes boss, uko wapi?
Nipo ndani hapa.
Naomba utoke kidogo, niko hapa nje.
Haya, sawa sawa. Haya, nakuja. Vijana, siku zote vijana kama nyie msiofanya kazi, hichi kitu hamwezi kukiepuka, kwa maana hufanyi kazi. Kazi yako ni moja, kutapeli wake za watu. Endeleeni kumsulubu, yaani mpaka kieleweke. Umenipata?
Ndio bosi.
Michael,
Na bwana Dave.
naona umenitoa haraka haraka. Hebu niambie kitu ambacho nataka kuniambia.
Mimi kitu ambacho nataka nikwambie, bora tu tungemwachia Chibu. Maana kama nikulazimisha, umetumia fedha zako, umefanya kila kitu kitakacho wewe, lakini hujafanikiwa chochote. Alafu tambua mapenzi sio pesa.
Michael, hivi uko serious kweli unazungumza maneno kama hayo leo? Hivi au akili zako zimekuruka wewe leo? Mbona kama vile unaongea upumbavu hivi yani? Eh? Unajua kabisa jinsi gani huyu mwanamke nampenda, namuhitaji, alafu ni gharama ngapi ambazo nimetoa kwa huyu mwanamke. Leo hii uone kuja kuniambia hivi. Alafu kingine, yani siwezi kukubaliana na chochote. Kwanza ngoja nikamalizane naye kwanza huyu. Siwezi kumwacha hivi hivi. Derki. Derki.
Ehe, niambie kuna jambo gani?
Ah, yaani sasa sijui nikuelezaje, ila imekuwa ni habari nzuri sana kukutana mimi na wewe. Hivi unamkumbuka yule kijana alikuwa anaitwa Chibu?
Ndiyo, namkumbuka.
Japo nilikuwa nataka niwe kwenye mahusiano naye, ila nikikwambia mpaka leo hii imefika wiki moja sasa sijamuona na kwenye simu hapatikani.
Unasema una wiki moja hujamuona?
Ndio.
Wewe, wiki moja?
Ndio, nina wiki sasa. Yaani hata sijui nafanyaje na simu na kwenye simu hapatikani. Yaani hata sijui nisemeje, labda unaweza ukanipa ushauri.
Sasa nisikilize shoga yangu. Ina maana unataka kuniambia hujaenda kutoa taarifa hata kituo cha polisi?
Hilo nalo ni wazo zuri.
Nisikilize. Hapa kuna kila sababu ya kwenda kutoa taarifa kituo cha polisi.
Basi naomba unisindikize.
Nini dada zangu?
Bila samani.
Najua mimi mnifahamu, lakini huyu dada nakufahamu sana. Bila shaka wewe ni wewe.
Ndio, ndo mimi.
Bila shaka utakuwa kwenye harakati za kumtafuta Chibu.
Wewe umejuaje?
Sasa nisikilizie niwaambie kitu kimoja. Mimi nafahamu fika Chibu alipo. Na kama mtakuwa mko tayari, mimi niko tayari kuwapeleka.
Basi twende.
Kijana, siku zote wahenga wanasema mke wa mtu ni sumu, na nadhani ulipewa taarifa, ila sasa uko kwenye mikono yangu na kazi yangu ni moja tu, ni kukata kichwa chako.
Hapana, acha kwanza. Huyu utamalizana naye mimi mwenyewe. Nipatie hicho kisu.
Delki, hapana. Hapana Delki. Pia lakini natakiwa utambue kwamba mimi sikupendi Delki. Mimi nampenda Chibu Delki. Na ndio maana nilikuwa nakuzungurusha tu siku zote hizo.
Wewe mwanamke ni mwongo, tena ni mwongo kabisa. Kwa nini hukuniambia toka mwanzo kama unipendi? Mpaka umemwacha kijana watu ameingia kwenye matatizo kama haya. Wewe mwanamke ni muuaji, tena ni muuaji kabisa.
Nakuomba Delki, mwache Chibu.
Eva, hapana, sitokubaliana na hili, siwezi kukubaliana na hili. Kwa taarifa yako, huyu lazima nimuue.
Hutakiwi kuwa hivyo Delki.
Shit. Zungu,
Naam bosi.
mfungulieni huyo.
Bosi, kwa nini? Bosi, mbona ni mapema sana?
Nimesema mfungulie.
Sawa bosi.
Njoo beba takataka yako.
Chibu, inakuwaje unalala mpaka sasa hivi jamaa yangu na ni maeneo ya kazi hapa?
Deli. Nimejikuta nimepitia usingizi hapa, nikajikuta naota hadi ndoto.
Ndoto za nini sehemu ya kazi na unajua kabisa kwamba umeshusha injini ya watu jamaa yangu? Sasa yule jamaa ni mkorofi, amesema saa 10 anafata kweli. Eh? Mambo gani hayo?
Kwani kashakuja huyo jamaa?
Maswali gani hayo? Ndo muda wake huu wa kuijia. Inuka bana tufanye kazi.
Ah. Samahani ndugu yangu. Ngoja basi tuendelee na kazi.